It's all about Eid 2026 na masaa wako hawana mchezo when it comes to fashion na kucelebrate mambo muhimu. Yani Eid ni kitu muhimu sana na ndio maana your girls wameamua kujitokeza kwa mavazi na mapambo mazuri sana. Sasa basi kaa mwanzo mwisho uniambie nani ambaye amependeza zaidi. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Familia ya Foevah Dee right now tunaanza na Fahima Fahyvanny, kama ambavyo umemjua au unamjua kuhusiana na masuala ya fashion, huwa hafanyi mzaha hata kidogo. It is Eid 2026 na Fahima, huu ndio mwonekano wake na jinsi ambavyo amependa kusherehekea Eid ya mwaka huu hapa 2026. Rayvanny akiwa mikononi ama moyoni, lakini mavazi yakiongea zaidi upande wake yeye Fahima. Earrings classic, bangili ziko vizuri, cheni, yani kila kitu kiko on point, na yeye aliamua kuwa na gold, ndio rangi ambayo imetawala kwa upande wake. Naomba mtazame vizuri sana na kisha uniambie amependeza vipi. Fahima bwana, mapozi anayejua na fashion ndio balaa. Yaani huu ndio ulimwengu wake, anaupenda na anaenjoy kitu ambacho anafanya. Haya, mtoto huyo wa Rayvanny, mambo hayo mazuri kabisa. Hakika amependeza sana. Mimi binafsi nimependa everything ambacho nakiona hapa kwa Fahima. Okay, na right now tuko na Nana Dolls. Nana Dolls, huu ndio mwonekano wake kwenye upande wa Eid na jinsi ambavyo na yeye amependeza, ameamua kuja na hii hapa design ya Kihindi. Na superstar wako mwingine huyu ni Kyla Medi, na yeye pia ameamua kuja na all white and silver kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri mwaka huu hapa wa 2026. Hakika amekuwa simple lakini very classic. Abaya nzuri sana hii kwa ajili yake na kwa ajili ya watu ambao anashirikiana nao kwenye swala zima la Eid. Wow, amazing makeup safi, simple, inaeleweka. Kila kitu kiko on point kwa upande wa Kyla. Vipengele mlete nyinyi hapo, lakini yeye hakika amependeza. So very cute. Na sasa hivi tuko na mdogo mdogo hapa, huyu anaitwa Its Shamimu, na yeye pia ameweza kushow up na mtoko wake wa Eid, na hakika ni very simple lakini stylish, na ameweza kupendeza sana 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 sana. Hizi ndio Eid dresses watu ambazo wameamua kutoka nazo 2026, yani expensive and classic looks only. Another look tunaipata hapa kwa Caren Simba. You know Karen pia kwa chini chini ukimfuatilia mambo ya fashion anayapenda sana yani, na mara nyingi huwa akiamua kutokelezea basi huwa anatokelezea ipasavyo. Makeup safi sana, gauni nayo ni very classic na safi, na huo ndio mwonekano wake kwa ajili ya Eid 2026. Una chochote cha kumwambia Karen juu ya mwonekano wake na jinsi ambavyo amependeza? Basi wewe komenti hapo chini na Karen ataona. Okay, right now tumehamia upande wa Menina. Menina ni mdada fulani hivi Muislam safi kabisa. Automatically mambo ya Eid lazima yawe upande wake, na kama ambavyo namuona ameweka makeup safi sana, lipstick fulani vya uchokozi amazing kabisa kwa ajili ya mtoko wake wa Eid. Anaenda kufurahia na kusherehekea baada ya ule mfungo wa Ramadhani. Mambo ni mazuri. Makeup ndo hiyo, abaya ndio hilo hapo, na huo ndio mwonekano wake full kabisa Ukimwangalia utaona kabisa kwamba ni mwanadada mzuri na anayejali mambo ya kupendeza. Basi huyu ndio Menina. Baada ya kumtazama Menina, hakika natumaini umeona na umeenjoy look yake. Basi this time around naomba twende kwa dada Masha. Masha Love, hayo ndio majina yake na huu ndio mwonekano wake wa Eid baada ya kufunga mfungo wa Ramadhan. Hakika amependeza. Very simple lakini amazing. Na yeye ndiye peke yake ambaye mpaka dakika hii amepiga picha na bwana Shemeji hapo. Haya, na this time tunaenda kwa mrembo mrimbwende. Huyu anaitwa Mina Ali. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanasherehekea na kujua thamani sana ya Eid kwa sababu ndiyo maisha yake na yeye yuko kwenye upande huo hapo wa Uislamu. Kwa hivyo mambo ya Eid kwake ni maarufu na anayajua na ameyafanya tokea way back, lakini bado anachozingatia ni urembo na kupendeza sana kwenye siku nzima ya Eid. Hakika mashallah amependeza sana. Na right now tunaenda kwa mwanadada mwingine Neila Manga. Huyu ni mwanadada ambaye anajua sana masuala ya fashion, na this time around kwenye Eid dress aliamua kuja na hii casual dress fulani hivi nyeupe ambayo imempendeza sana. Kwa hivyo hiyo ndo look ambayo alichagua atoke nayo kwenye siku kuu hii hapa ya Eid el Fitri. Raha au sio raha? Amependeza au hajapendeza? Okay, na sasa hivi Eid inakwenda kwa mama yetu, Mama Mobeto, Mama Hamisa Mobeto. Eid ameiona na kama ambavyo umemuona anaturingishia gauni yake kutoka Mobeto Styles. Gauni nzuri safi kabisa yenye black na pink, lakini na accessories akiwa amechagua za gold. Mambo mazuri hayo. Everything so far kiko amazing, na sasa hivi tumehamia Kenya kwenda kumtazama Tanasha Donna. Hakika amependeza, na hii hapa abaya yake simple lakini classic sana. Eid kama nilivyokuambia, mastaa wako wamejitokeza sana upande wa makeup na upande wa mavazi. So huyu hapa ni Feti Kitasa, Feti Fine Hair ndio huyu hapa akikuonyesha jinsi ambavyo makeup yake imemkaa vizuri sana. Tatizo tu ni kwamba hatujaweza kupata picha ya abaya lake na jinsi ambavyo amependeza. Wow, amazing. Huyo ndio Feti Kitasa. Kama umekuwa ukimsikia na haumjui, basi ndio huyu hapa tunayemtazama right now. Na baada ya yeye hapo tunaenda kwa star mwingine amazing sana. Huyo sio mwingine bali ni Shilole, na hii ni gauni ya Mobeto Styles kwa ajili ya kutamba akiwa anafanya maandalizi yake ya Eid. Mambo mazuri sana hayo. Huyo ni Shilole Shishi Baby. Natumaini utakuwa umewaona mastaa wao mwanzo mpaka mwisho, na tafadhali uniambie nani ambaye amependeza zaidi kwa ajili ya mtoko wa Eid 2026. Karibuni.